Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bado chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinaendelea kupoteza wanachama wake, hasa viongozi, madiwani na wabunge, ambapo safari hii kutokea pale mkoani Kilimanjaro ninayo taarifa ya CHADEMA kupoteza diwani ambaye ametumikia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ameisambaza kwa vyombo vya habari, akiandika na kutiwa saini vile vile na kala yake pia ameipeleka kwa wananchi wa kata ya Uru Shimbwe. Anaelekeza barua hii kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Moshi, sanduku la posta hilo hilo. Anasema yahusu kujiuzulu nafasi ya udiwani kata ya Uru Shimbwe, halmashauri ya wilaya ya Moshi. Rejea somo tajwa hapo juu. Napenda kukutaarifu kuwa nimeamua kujiuzulu nafasi ya udiwani kata ya Uru Shimbwe kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 2019 kutokana na sababu zifuatazo. 1. Migogoro isiyoisha baina ya madiwani wa CHADEMA, hivyo kupelekea hali ya kutokuwa na utulivu katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. 2. Kukosa ushirikiano wa mwenyekiti wa halmashauri na mbunge wa CHADEMA katika kuwatembelea, kusikiliza na kutatua kero za wapiga kura tangia kumalizika kwa uchaguzi mkuu 2015. 3. Kujivua wanachama wa CHADEMA. Aidha, na kutaarifu kuwa nimehamia rasmi Chama cha Mapinduzi CCM ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Wako katika ujenzi wa taifa. Anaitwa Bertin Valerian Mkami. Huyu ndiye alikuwa diwani wa kata hiyo ya Uru Shimbwe kule mkoani Kilimanjaro kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Amejiuzulu. Anasema nakala wananchi kata ya Uru Shimbwe iwafikie kwamba amejiuzulu. Anaitwa Bertin Valerian Kwami amejiuzulu. Na hii inakuja siku chache tu mara baada ya diwani wa kata ya Kibosho Magharibi anaitwa Deogratias Mushi naye kujiuzulu kutokea CHADEMA na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, na akieleza sababu zake kadha wa kadha ni pamoja na kumuunga mkono Rais Daktari John Pombe Magufuli. Kwa hivyo wanakuwa ni madiwani zaidi ya 160 wa upinzani ambao wamejiuzulu katika kipindi ambacho Rais Magufuli amekuwa madarakani. Lakini kwa upande wa bunge ni 10 wa upinzani waliojiuzulu kutokea chama cha upinzani ama vyama vya upinzani CHADEMA na CCM na kadhalika. Kuna mmoja Joshua Nassari ambaye alivuliwa ubunge na Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo tunaweza tukasema vyama hivi vya upinzani vimepoteza wabunge takriban 11 kwa sababu 10 wakiwa ni kwa sababu hiyo hiyo ya kumuunga mkono Rais Magufuli na migogoro ndani ya chama, lakini mmoja akiwa amevuliwa wanachama kwa maana Joshua Nassari. Na kulikuwa na fununu pia kwamba mbunge wa Moshi vijijini pale Anton Komu naye angehamia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini fununu ambazo bado hazijathibitishwa mpaka sasa hivi kwa sababu hakuna maamuzi yote ambayo yameonekana yakifanywa na kiongozi huyu kuenda ama kusema vipi. Lakini kumbukumbu zinaonyesha mwishoni mwa mwaka jana alizungumza na kusema kwamba haendi popote Chama cha Mapinduzi kama baadhi ya watu wanavyodai. Lakini kwa sasa hivi pia kumekuwa na hizo taarifa za chini chini kwamba huenda akahamia CCM na nini, lakini kikubwa tunasubiri tuone wakati utazungumza kama kuna ukweli wowote juu ya taarifa hiyo. Na inakuwa ni mwendelezo pia kwa sababu viongozi wengi wamekuwa wakitoka humo vyama vya upinzani na kwenda CCM. Utakumbuka pale mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Hai, mwenyekiti Freeman Mbowe kwenye jimbo lile la Hai amepoteza wenye viti wa vitongoji takriban 13. Pale Kilombero mkoani Morogoro pia takriban wenye viti 13 wamejiuzulu, wote hao wametimkia Chama cha Mapinduzi CCM na wanasubiri uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mapema Oktoba mwaka huu ili waweze kupatikana wengine wapya, au kama wao watarudi basi itajulikana wakati utakapoongea kwenye kisanduku kile cha kura kati ya mwananchi na mgombea husika. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.